Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Freeman Mbowe amejibu madai yaliyotolewa na Makamu Mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu kuhusu kutowashirikisha mazungumzo aliyofanya na Rais Samia Suluhu Hassan mara baada ya kutoka gerezani. Mbowe ametoa kauli hiyo leo Ijumaa Januari 17, 2025 akiwa nyumbani kwake Mikocheni jijini Dar es Salaam wakati wa mahojiano na kituo cha Azam TV. Nanukuu, "Taarifa kwamba sikusema nilichozungumza na rais ni umbea. Nikiwa gerezani, Rais alikutana na makamu mwenyekiti wangu Mheshimiwa Lissu huko Brussels, Ubelgiji. Walizungumza na Lissu akamshawishi Rais azungumze na Chadema kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo kunitoa gerezani. Sasa yeye kuzungumza na Rais ilikuwa haki, lakini mimi mwenyekiti wake kuzungumza na Rais imekuwa jambo kubwa. Hii si sawa kabisa." Mwisho wa kunukuu, amesema mwenyekiti huyo. Mbowe amesisitiza kuwa kama mwenyekiti wa Chadema ana mamlaka kikatiba kuwa kiunganishi kati ya chama na serikali na kwamba hawezi kutafuta kibali kila mara anapozungumza na rais. Nanukuu, "Mimi ndiye msemaji mkuu wa chama. Kwa mujibu wa katiba ya Chadema, sio lazima niite mkutano wa wajumbe wote kuomba kibali cha kuzungumza na rais wa taifa. Tumeyazungumza haya wazi wazi ndani ya chama na masuala hayo yamefika mwisho." Mwisho wa kunukuu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kuhusiana na sakata linaloendelea katika uchaguzi ndani ya Chadema ambacho ni chama kikuu cha upinzani nchini.